Unawapa pole. Siku moja tumeenda mahali, tumefika mahali, Elisamehe atakumbuka. Tumefika mahali, tumeingia mahali, tuko kwenye gari, tumekula suti, tumekula na tai, tuko kwenye Range Rover. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya.
Amina.
Hey, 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 hey.
Ndio.
Hallelujah.
Mara akaja mwanaume kama sisi, kaja kukimbilia kwenye mlango wa dereva, anatugongea, anatukaribisha, anaanza kuongea.
Ndio. Ndio.
Mimi sikumtambua ni mtu aina gani. Dereva aliokuwa anatuendesha akamwangalia, kawa anaongea naye, akamjua.
Ndio.
Alipomjua akatumia lugha yao ya duniani. Ikabidi niulize wanipe ufafanuzi vizuri. Kumwangalia yule baba, sauti anayeongea mwanaume anaongea sauti ya kike.
Ya kike. Ndio.
Yule dereva anayetuendesha akatutazama, akatuambia, jamani, huyu ndugu yetu ame left group. Nikaanza kuwaza ku left group kwenye magrupu ya WhatsApp. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamaa ame left group bana. I say, alafu ukiwaambia habari za Yesu wanakataa. Mwanaume anaamua ku left group.
Da.
Anakataa wanaume wake. Anajigeuza na yeye mwanamke. Eti yeye amekuwa shoga mwanamke.
Masikitiko.
Na wanaenda mbali zaidi, wanasumbua nchi, wanasumbua mamlaka. Wanakuambia wanadai haki zao. Haki gani pumbavu wewe?
Kabisa. Shindwa kabisa.
Yaani
Shindwa.
unajua wanamkumbatia shetani, lakini shetani anawazalilisha sana. Yaani wewe mwanaume, Mungu amekuumba mwanaume na ndevu unazo na sura yako ngumu kama malimao. Alafu unajigeuza eti mke wa mtu.
Unataka haki.
Eti mimi ni mke wa mtu. Na wewe umekuwa mwanamke unatafuta bwana uolewe. Halafu ukiambiwa muamini Yesu akuokoe, unasema nyinyi ni wajinga, mmepotea. Sasa sisi na wewe aliyepotea ni nani?
Nani?
Ndio hapo. Injili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema
Hey.
Hivi unajua watu wamerogwa
kabisa.
Sana.
Alafu unamkuta mwanaume naye anaenda kuoa mwanaume mwenzake. Yaani wadada wazuri warembo wote hawaoni. Hawaoni. Sio kurogwa huko.
Kurogwa kabisa.
Huko.
Alafu tukiwahubiria injili wanasema wanatupigia kelele. Tutakupigia kelele sana
Kabisa.
Ndio.
mpaka utoke ulipo huko.
Hey, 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 hey.
Ndio.
Tutakupigia kelele sana na bado. Na bado.
Amina.
Wewe unatupigia kelele za kudai haki zako, na sisi tutakukumbusha hizo sio haki zako, ni uchizi huo.
Ndio.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usipomwamini Yesu, shetani hashindi kukusababisha uleft group. Mchana kweupe una left group. Mchana kweupe. Hebu malizie hiyo mistari hapo, mtu wa Mungu.
Namalizia katika ule mstari wa 19. Malizia hapa.
Karibu usome. Haleluya.
Amina. Nasema basi enendeni kawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Yeah. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
kiwabatiza kwa jina la Baba,
mkiwabatiza
kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu,
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
na kuwafundisha yote,
na kuwafundisha yote,
na kuwafundisha kuyashika yote
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
niliyoamuru ninyi.
Sisi tumeamriwa, tukafundishwa, tukakubali, na sisi tunakuja kwako kukufundisha wewe yale ambayo tumeamriwa na Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Nilikuwa nasikiliza ripoti ya Harrison Mwakyembe. Kuna watu ambao wanakuja Tanzania na mafundisho yao kuharibu wa Tanzania na mamlaka zao wanakuja nazo hapa, lakini sisi tunakuja na mamlaka ya mbinguni kukufundisha ukweli wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Msumi kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Msumi
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Amina.
Lazima injili ihubiriwe ili tuondoe madanguro.
Ndio.
Ndio.
Lazima injili ihubiriwe ili tuondoe sober house.
Eh. Ndio.
Ndio.
Wale waliokuwa sober house wamekosa kujua injili ya Kristo.
Watoke. Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anahangaika anatafuta dawa ya kuacha pombe. Utakula mavi ya kuku kwa waganga uache pombe. Utakula matakataka yote uache pombe. Hutaacha pombe. Ili uache pombe, mwenye kuondoa kiu ya dhambi ya pombe ni Yesu peke yake.
Yes. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakina mama leo wanahangaika kutafuta dawa wawasaidie waume zao. Dawa ni Yesu.
Ndio.
Dawa ni Yesu.
Ndio.
Kama unampenda mtafutie Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasema dawa ni Yesu.
Yesu.
Dawa ni Yesu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanashauriana, kuna mganga kiboko kule Bagamoyo, kuna mganga kiboko kule Lindi, kuna mganga kiboko kule Kigoma, kuna mganga kiboko kule Sumbawanga.
Ndio.
Lakini na wewe ni shahidi, Bagamoyo umekwenda, Lindi umekwenda, tabu yako iko pale pale.
Ndio.
Dawa ni Yesu.
Pekee.
Amina.
Dawa ni Yesu.
Pekee.
Amina.
Dawa ni Yesu.
Pekee.
Amina.
Dawa ni Yesu.
Pekee.
Amen.
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Malizia pale mstari wa 20.
Kawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata.
Hebu tulia hapo hapo hapo, naye kuna uzuri wake. Hebu mpigie Bwana makofi hapo.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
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 Sikia mwamba huyo, Yesu Mgalilaya,
Ndio.
Ndio.
Yesu Mnazareti anasema, na tazama mimi Yesu
Ndio.
Mhm.
nitakuwa pamoja nanyi siku zote
Zote.
Amina.
hadi ukamilifu wa dahari,
Ndio.
Ndio.
hadi mwisho wa vizazi.
Ndio.
Ndio.
Mimi Yesu nitakuwa pamoja na ninyi.
Amina.
Tuko kwenye dunia ya ajabu kweli kweli. Mwangalie jirani yako, mwambie tuko kwenye dunia ya ajabu kweli kweli.
Sana. Tupo kwenye dunia ya ajabu kweli kweli.
Yaani unawezekana wewe kweli hutaki kwenda kwa waganga, wewe hutaki kwenda sijui kwa Freemason, wewe hutaki kufanya chochote, umeamua kuishi maisha yako, tena maisha yenyewe ni vuguvugu, kwa Mungu haupo, upo tu hapa katikati. Ndugu yangu, usipomtafuta Mungu, kuna wenzako watakugeuza dili, watakutoa kafara na utakufa kibudu na kuzimu utakwenda.
Ndio. Kabisa.
Hujawahi kuona wazazi wanatolewa kafara na watoto wao?
Ndio.
Unaenda kwenye misiba, watu wanalalamika, huyu kauliwa na fulani, huyu kauliwa na mwanaye. Wewe unakufaje kisema? Tunakuhubiria habari za Yesu, muamini Yesu akupe ulinzi, unamkataa. Alafu ukija kurogwa, yule aliyekuroga atapata maisha duniani, mbinguni ataungua. Wewe uliorogwa unaanzia kuteseka hapa na kule mbinguni utateseka, kwa sababu uliambiwa uokoke ukakataa, uliambiwa umwamini Yesu ukakataa, ukajifanya nunda.
Kabisa kote. Kukataa.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Ndio. Amen. Amen.
Uliambiwa umwamini mwana wa Mungu akuweke huru, Ukakataa.
Ndio.
Ukakataa. Mwenzako anaenda kwa waganga na kutoa kafara, unapanda gari, unapata ajali ya kutengenezwa, unakufa, anakutumia kama dili.
Mm.
Ujanja ni kumkimbilia Yesu.
Amen.
Ujanja ni kwa Yesu.
Hallelujah.
Ndani ya Yesu hakuna uganga, hakuna uchawi wala ulozi.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndani ya Yesu Kristo, Yesu anasema nilikuja ulimwenguni ili muwe na uzima na kisha muwe nao tele.
Tele.
Ndani ya Yesu Kristo ndimo ulimokuwa uzima wetu, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndio. Alikuiweza.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nilipokuja hapa Msumi ile 2015 nilikuwa natembea kwenye vijiwe mbalimbali. Kuna vijiwe vijana walikuwa wanaviogopa, mimi naenda na wahubiri Injili. Ile mizee naikuta pale naigonga Injili, nikimaliza vijana wananivuta pembeni, utarogwa. Nikaambia hakuna wa kuniroga, hayupo.
Ndio.
Na hata sasa nasema kwenye maiki, hayupo wa kuniroga, hayupo, hayupo.
Kabisa. Amina. Hata kuwepo.
Sio Dar es Salaam hii tu, Tanzania nzima.
Afrika Mashariki, bara la Afrika, dunia kwa ujumla, hayupo wa kuniroga. Kwa nini hayupo wa kuniroga? Wewe kama uamini unabisha.
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4 imeandikwa, watoto wadogo msiogope, maana ninyi mwatokana na Mungu, kwa kuwa Roho Mtakatifu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko roho zilizopo katika dunia.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Roho wa Mungu ni mkuu kuliko Sharifu, kuliko Makata, kuliko Maimuna, kuliko Subiani, kuliko roho za waganga, kuliko roho za wachawi.
Hallelujah. Amen. Yes.
Tumembeba Roho wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Praise team, karibu hapa.